Hapa tumekusanyika kwaya zaidi ya 10 ni kwa sababu tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu na inamfurahisha Mungu, hasa katika kipindi hiki ambacho tunapita sasa hivi, ambacho kuna hali ya wasiwasi wa kisiasa kidogo. Sisi tunasema Mungu atuongoze, na ndio maana tunaimba hapa kuongoza kwamba nchi yetu iende salama, ipite uchaguzi mzuri, na Mungu atuongoze na tutafika salama. Tutachimbuliwa kama dhahabu ilivyochimbuliwa, na tutapitia kwenye moto ndio, lakini tutaishia kwa dhahabu inayong'aa. Sawa, tumefurahiana jamani. Tuseme Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi nimefurahi sana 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 kufika hapa, na nimeona kwamba kweli nilikubali kuwa mlezi wa kikundi chenye maadili ambacho kinamfuata Mungu, na nafikiri tutafanikiwa, tutafika mbali zaidi. Hayo mafanikio ambayo yako sasa hivi, nilifikiri kwamba hata vijana wangu, maanake mimi niliwahi kuwa rais wa waandishi wa habari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimeona ile risala iliyosomwa hapa, nafikiri waandishi wote wapewe iwe katika habari zao, pamoja na kwamba hiki kikundi kimetoka wapi kinakwenda wapi, na kuonyesha jinsi toka kuanzia mwanzo mafanikio yaliyofanyika. Sehemu yenyewe inaitwa Igula. Watu wanategemea haya mambo yanafanyika Dar es Salaam au Njombe au Iringa au Mbeya, si ndio? Lakini hapa tunaweza kufanya na tutafanikiwa, maanake tunamwamini Mungu na tunajua mkono wake utatuongoza. Kwa hiyo kwa hayo mimi niseme kitu kimoja. Kwanza nashukuru kwaya zote ambazo zimekuja hapa, kwa sababu nimekuja kuitikia wito. Hayo mashindano ni baada ya matokeo tu, lakini matamasha haya nafikiri katika mipango yetu tutakuwa nayo mengi, na yatakuwa pengine ya mkoa mzima, pengine yatakuwa ya nyanda za juu zote, lakini lazima uanze. Wanasema hatua, ukitaka kusafiri unapiga hatua moja ndio unakwenda. Ukisema pale unapokwenda ni mbali, huwezi kufika kama unaogopa kupiga hatua moja. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo tunapiga sisi na tutafika mbali. Hapa Igula kulikuwa na kitu kama hiki? Hakuna. Kulikuwa na studio kama hiyo iliyoko hapo ndani? Hakuna. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda hatua kwa hatua na tutafika mbali. Kwa hiyo Mungu atuongoze, na niwashukuru wote, kwanza wana Sinai na mwimbaji wetu ambaye na mimi nimefurahi kumuona leo. Namuona tu kwenye ma TV na nini, lakini leo tumemwona hapa live, wote tunafurahi kumuona, si ndio? Hebu tumshangilie kwa vigelegele na hii, pamoja na wageni wengine waalikwa ambao wamekuja hapa, wameacha shughuli zao, wamesema twende tukamtukuze Mungu, nao tuwashangilie. Ninyi wote ambao mmekuja hapa, mmeacha shughuli zenu, mmesema twende tukamtukuze Mungu, tujishangilie. Na waandishi wote waliotoka mbali, hao wote nawajua wanatoka Njombe, wametoka huko, wameacha shughuli za Njombe, lakini wamesema twende tukaungane na wananchi wa Ilembula tumtukuze Mungu, tuwashangilie waandishi. Kwa hayo machache niseme kwamba nashukuru Mungu. Kama mnavyoona hapa natembea na fimbo, nilifanyia operation mwezi wa 4, lakini nguvu za Mungu zimenipitisha kwenye moto huo mpaka leo natembea vizuri kabisa. Na sio kijana mdogo, maana sasa hivi natimiza miaka 71, si ndio? Kwa hiyo bado na niko na nguvu za kuweza. Ningekuwa kidogo ni miaka ya nyuma kidogo na mimi ningeingia hapa kwenye stage kucheza na kuimba. Lakini kwa hayo machache tumshukuru Mungu kwamba tuko pamoja kwa furaha na kumtukuza Mungu. Hayo yote tunamwachia Mungu na tunasema na sisi tuko nyuma yake, na sisi tujiamini kwamba tunaweza kufika mbali. Asanteni sana Mungu. Juhudi ambazo zimefanywa na vijana wa Sinai. Vijana wa Sinai wakiongozwa na Mkurugenzi Leonard, wakati mimi nimestaafu nilikuwa nafanya Umoja wa Mataifa huko. Nilipostaafu wakajua na mimi nilikuwa naimba zamani kwenye kwaya. Nyimbo kama vile penye mti wa uzima ndipo Yesu ateswa msalabani. Kwa hiyo akajua kwamba huyu anapenda penda haya mambo, na kwa sababu ni uongozi wa Mungu, kwa sababu watu kama sisi wote tumelelewa katika mikono ya Mungu. Mimi nimeanza kusoma shule nikiwa kwenye shule za kanisa, shule za Bush Schools na za majani, tunakalia ngumba, lakini mchungaji huyo huyo ndio mwalimu anatuongoza sisi watoto. Kwa hiyo tukaendelea kwenye shule na maongozi ya kidini mpaka tukafika hapa tulipofika. Na kama alivyoimba hapa Mwaipaja ni kwamba hata dhahabu inatoka ardhini.
Na lazima ipite kwenye moto ndio inakuwa dhahabu. Bila kupita hayo matatizo yote haiwezi kuwa dhahabu. Kwa hiyo wote tutapikwa na tutakandamizwa chini, lakini kwa nguvu za Mungu tutapita. Tutapita hapo. Kwa hiyo niseme tu kwamba vijana wa Sinai walioniomba niwe mlezi, nikasema hapo ni kitu kidogo tu sana hicho ambacho nafikiri ni wito wa Mungu. Kwa sababu kwanza tunawarudisha vijana wetu kwenye njia ambayo imenyoka, tunatafutia ajira na tunaendelea hapa kwamba kwa mfano hapa mmesikia kwenye risala wametengeneza filamu zaidi ya 4 hapa. Huwezi kutegemea kijiji hiki hapa wametengeneza filamu ambazo zimekwenda kuzinduliwa mbele ya mkuu wa mkoa. Kuna kitu kama hiki kinafanyika katika kijiji kama hiki. Kwa hiyo ni maendeleo ambayo kwanza tunakuza utamaduni wetu, lakini vile vile tunakuza vipaji vya vijana wetu, lakini vile vile tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tujipe hongera wenyewe kwamba hongereni wote. Na anasema sasa. Kwa hiyo ilipokuja swala la kwamba kuna kwaya zinakuja hapa, kama alivyosema mwalimu, kitu cha maana ni kwamba tumekuja kumshukuru Mungu, sio tumekuja kushindana. Hii ni kuhamasishana, tuweze kuongozana, tuweze kufuata njia ambayo imenyoka, ambayo Mungu anapenda sisi tuifuate. Kwa hiyo ni jambo jema, nikasema na mimi naongoza kikosi changu cha kutoka Chalowe kule mpaka hapa. Nafikiri mmemwona kijana mmoja amevaa t-shirt ya Chalowe anacheza sana muziki hapa. Inaonekana tuko na sisi pengine tutaanzisha kikundi kule, lakini kwa sababu tuko Sinai, kwa hiyo tunakuwa pamoja na Sinai, lakini wote tuko pamoja. Kuna kitu kama hiki kinafanyika katika kijiji kama hiki. Kwa hiyo ni maendeleo ambayo kwanza tunakuza utamaduni wetu, lakini vile vile tunakuza vipaji vya vijana wetu, lakini vile vile tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tujipe hongera wenyewe kwamba hongereni wote. Na anasema sasa. Kwa hiyo ilipokuja swala la kwamba kuna kwaya zinakuja hapa, kama alivyosema mwalimu, kitu cha maana ni kwamba tumekuja kumshukuru Mungu, sio tumekuja kushindana. Hii ni kuhamasishana, tuweze kuongozana, tuweze kufuata njia ambayo imenyoka, ambayo Mungu anapenda sisi tuifuate. Kwa hiyo ni jambo jema, nikasema na mimi naongoza kikosi changu cha kutoka Chalowe kule mpaka hapa. Nafikiri mmemwona kijana mmoja amevaa t-shirt ya Chalowe anacheza sana muziki hapa. Inaonekana tuko na sisi pengine tutaanzisha kikundi kule, lakini kwa sababu tuko Sinai, kwa hiyo tunakuwa pamoja na Sinai, lakini wote tuko pamoja.
Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele.
We Sule, we know.